Dimba la Kamukunji la kandanda lilizinduliwa na mbunge wa eneo hilo Yussuf Hassan katika uga wa Kamukunji hapa jijini Nairobi. Dimba hilo ambalo lilianzia katika raundi ya 32 na jumuisha timu 32 za wanaume na 8 za mabinti. Fainali itaandaliwa Septemba tarehe 3 mwaka huu.
Katika kipindi hiki sisi tunataka watu wetu na vijana wetu washikamane, waje kwenye mchezo huu wa soka unaopendwa na wote, wapendane, wasikilizane, washindane na mshindi ashinde. Hapa tulipo naona ndio siku ya kwanza ambapo tumezindua mechi hii na itaendelea kwa siku kadhaa.
Na mshindi mwisho wa siku anapata nini?
Mshindi mpaka sasa hivi si kitita kikubwa sana hivyo, bado tunachanga, lakini nataraji itafika mpaka milioni 1 hivi.
Na hapa ndo talanta huwa zinatokea.
Ndio, kwa sababu hata sasa hivi tulipo na kijana huyu wa kwetu hapa Shauri Moyo ambaye anachezea Harambee Stars, na talanta nyingi za wachezaji soka katika nchi hii wanatoka hapa hapa katika hii Eastlands, na hasa eneo hili la Majengo, Shauri Moyo, California, Eastleigh South na kadhalika.
Kwa majina mimi naitwa Faiza Uma. Kama sasa unaona tournament kama hii, mheshimiwa ameweza kutuletea tournament kama hii, vijana waweze kucheza, at least inatoa kwa mambo mingi, inaleta vijana pamoja na ina nurture talents mbalimbali. Kama mimi for example, nimezaliwa tu hapa Shauri Moyo, Kamukunji area, na nimelelewa hapa hivi, na kwa saizi nachezea timu inaitwa Elite Falcons, iko based Dubai, na ni through tu hapa ndo imefanya tukaweza kufika huko juu. So mimi ningependa kusema hata huko area zingine, constituency zingine, waheshimiwa waweze kupatia vijana chance kama hizi ili tuweze kukuza talent zetu.
Angalia mashabiki wanatangamana kwa uzuri, kuna amani, na huu uwanja mara nyingi unafahamika kuandaa mikutano mikubwa ya kisiasa.
Ni kweli mambo ya siasa tumeweka kando. Leo tumekuja na mwezi huu mzima tutakuwa tukiwa na mechi hizi za kirafiki, za kusikilizana, za kushikana mkono, za kufanya kazi pamoja, kuwa na uwiano, na sote katika mechi hizi sote sisi ni wanakamkunji, ni Wakenya.
Nayo makala 22.